Hali gani mtazamaji wa Uchaguzi TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukiangalia zile kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Mimi naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji, utakumbuka kwamba uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa ya Simiyu, Mara pamoja na katika halmashauri za wilaya ya Hanang, Mbulu pamoja na Babati, bila kusahau mji wa Babati unatarajia kuanza tarehe 4 ya mwezi huu wa 9 mpaka tarehe 10 ya mwezi huu wa 9. Kumbuka tarehe 4 ni siku tu ya Jumatano, wakati leo ikiwa ni siku ya Jumanne. Kwa ni siku moja tu imesalia kuelekea kwenye uboreshaji huo. Lakini nikukumbushe kitu kimoja kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kwamba kwa wale wapiga kura ambao waliandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura katika miaka iliyopita na wanazo kadi zao za kupigia kura, hazina shida yoyote, hawajahama jimbo la kata, bado kadi hizo zinaendelea kutumika. Kwa hiyo tunza hiyo kadi ya kupigia kura ambayo uliipata katika miaka iliyopita ili uweze kuitumia tena katika uchaguzi mkuu ujao. Twende sasa katika magazeti ya siku hii ya leo, tuangalie yanazungumza kitu gani katika kurasa zake za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Naanza kulikamata gazeti la Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Leo limeongozwa na habari inayosema Samia kuvuta biashara wawekezaji China, ateua madisi watatu, ahamisha 14. Ni habari ikiandikwa ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Habari Leo, na kunaonekana habari picha ya mama hapa, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ametulia tuli katika ukurasa huu wa mbele. Na habari nyingine inasema DART yapewa miezi mitatu mabasi binafsi ya Nokia. Na habari nyingine inasema Mpango ahimiza ufadhili jinsia kukabili tabia nchi. Ni habari nyingine ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili Habari Leo toleo la Afrika Mashariki. Haya, gazeti ya Habari Leo katika habari za michezo na burudani, Yanga ya watoa hofu mashabiki ni kuhusiana na nini? Basi unaweza kulipata gazeti hili. Habari nyingine inasema Mgunda waleteni wa Habeshi, ni habari ikizungumza kuhusiana na kocha huyu msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, anasema waleteni hao Habeshi, bila shaka wa Ethiopia ambao watarajia kucheza na Taifa Stars. Ahwa Fadlu bora Agosti ni habari nyingine kipamba ukurasa huo mwisho gazeti Habari Leo. Haya, gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi asema mageuzi ya kiuchumi Indonesia mfano wa kuigwa. Ni habari ikiandikwa bila shaka kutoka huko Zanzibar, na nyingine ikisema kunahitajika ufadhili unaotabirika kukabili mabadiliko tabia nchi, asema Dkt. Mpango. Haya, habari nyingine hapa ikiandikwa kwa juu katika gazeti hili la Zanzibar Leo inasema watumishi wapya msilewe elimu zenu, heshimuni wakubwa. Haya ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza wa gazeti hili la Zanzibar Leo, na habari picha zinapamba zikimuonesha Dkt. Mwinyi akionekana hapa, bila shaka anaonekana na rais huyu wa Indonesia. Haya, katika ukurasa wa mwisho gazeti Zanzibar Leo, katika ukurasa huu kuna habari zinasema Simba yaeleza alipongoma. Habari nyingine anasema mke wa Casemiro ajibu shutuma za mashabiki Man United, ni habari kutoka huko England. Na nyingine anasema Yanga Simba Azam leo moja kwa Taifa Stars, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari ikisema mkakati kuyakabili mabadiliko tabia nchi. Makamu wa Rais Dr. Mpango asema unahitajika ufadhili unaotabirika, endelevu na wenye uwiano. Aliyesema alipofungua mkutano wa 35 wa kamati ya kudumu ya fedha ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko tabia nchi. Habari hii imeandikwa kwa urefu kabisa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Uhuru. Haya, habari nyingine inasema Rais Samia ziarani China kuhudhuria FOCAC, ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huo kwanza. Habari nyingine inasema TARURA yataja vipaumbele vinne na kibano waomba rushwa ya ngono. Haya ni habari mbalimbali zikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti Uhuru. Gazeti la Uhuru katika habari za michezo na burudani, Stars yasema Ethiopia ina pointi zetu. Haya, Ahwa kocha Fadlu watakata ligi kuu, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo wa nyuma gazeti Uhuru. Na habari nyingine inasema kundi ilipo Taifa Stars katika kampeni ya kuwania kufuzu AFCON mwakani, ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho gazeti hili la Uhuru. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema serikali yatoa maelekezo mazito DAT na UDAT, ni habari ikiongoza ukurasa huu wa kwanza. Na habari nyingine anasema Dr. Ndugulile arejea DAR azungumzia ubunge wake, ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti Majira. Na nyingine nikisema Rais Dr. Samia ziarani China kushiriki mikutano mikubwa, ni habari hiyo ikiandikwa kutoka ukurasa huu wa kwanza gazeti Majira. Gazeti Majira katika habari za michezo na burudani, mamilioni ya Rais Samia yaongeza mzuka Taifa Stars. Haya, Simba Sports Club ya ng'ara tuzo za mwezi Agosti, ni habari nyingine ikipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti la Majira, na wakionekana hapa baadhi ya wachezaji wa Taifa Stars wakiwa mazoezini huko jijini Dar es Salaam wakijipanga na mchezo huo wa kufuzu AFCON dhidi ya Wahabeshi. Haya, tuliangalia sasa gazeti Mwananchi. Katika ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi linaongozwa na habari inayosema simulizi maisha ya ajabu ya mganga. Haya, ni yule aliyehusishwa na miili ya watu iliyofukuliwa kwenye mashimo. Viongozi wa vijiji na majirani wafunguka tabia zake ikiwemo kujitenga. Ni habari ikipamba ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Mwananchi, ikimuonesha habari picha hapa, bila shaka mganga huyo akionekana nyuma yake kuna moja ya nyumba ambayo ilichomwa moto. Haya ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti Mwananchi. Habari nyingine anasema kauli za DC aliyeenguliwa zazua mjadala mkali. Na habari nyingine inasema kinachoitafuna Tanzania ufundishaji lugha ya Kiingereza, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Mwananchi. Na wabunge wataka ajira utumishi wa umma hadi miaka 30, ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti hili Mwananchi. Na sasa tuhitimishe kipindi hiki kwa kuliangalia gazeti la Mwana Sport. Gazeti hili linaongozwa na habari inayosema pesa ya Samatta ilivyogeuzwa posho kwa Mzize, ni habari ikiandikwa na ikionyesha wachezaji hawa wawili. Huyu mmoja ni tunaweza kusema ni mzoefu au mkongwe, lakini huyu mwingine Mzize ni katika vijana chipukizi au wachezaji chipukizi au wale ambao ni damu changa katika timu ya Taifa Stars. Haya, katika habari nyingine nasema Lameck Lawi atua Simba ya komaa, ni habari hiyo ikimhusisha mchezaji huyo beki ambaye alikuwa akikipiga Coastal Union. Sasa Simba inadai imemsajili, huku Coastal Union ikikataa kumruhusu ikisema bado ni mchezaji wetu halali. Sasa nini kitajiri? Basi tuangalie sakata hili la Lameck Lawi. Haya, habari nyingine ambayo inatuhitimishia kipindi hiki inasema kilichowang'oa Dabo na wenzake 16 ni makocha hawa ambao hadi sasa wameng'olewa katika vilabu vyao katika ligi ya soka ya NBC Tanzania Bara. Na basi kufikia hapa niseme sina la ziada, mtazamaji wa Uchaguzi TV, nikutakie siku njema. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.